Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninaamini kwamba Yesu anakutunza hapo ulipo na mzima wa afya tangu tulipokutana kipindi kile cha mwisho, na leo kwa neema ya Mungu tumekutana tena. Kipindi chetu kilichopita tulikuwa na funzo la pili kutoka kwenye maisha ya mwana mpotevu, na kichwa chetu tunachojifunza ni hiki: maisha ya mwana mpotevu yanatufundisha nini? Maisha ya mwana mpotevu yanatufundisha nini? Na utakumbuka kwamba tulijifunza funzo la pili kipindi chetu kilichopita, na leo kwa neema ya Mungu tumepata tena nafasi ya kuendelea na somo hili, na leo nitakuletea funzo la tatu na litakuwa funzo la mwisho. Kwa maana nyingine, kwenye mtiririko wetu wa somo hili tutaishia hapa, na wakati ujao kwa neema ya Mungu tutaanza somo lingine. Usisahau kwamba kichwa chetu au somo letu lina kichwa kinachosema maisha ya mwana mpotevu yanatufundisha nini? Msingi wa somo letu tunaupata kwenye Injili ya Luka Mtakatifu, Injili ya Luka Mtakatifu 15, Injili ya Luka Mtakatifu 15 ndipo ambako msingi wetu wa somo unatoka huko. Sasa nitalitaja funzo la tatu na la mwisho la maisha ya mwana mpotevu. Nalo ni hili: tathmini binafsi ya maisha yako ni ufunguo mkubwa sana wa kutoka kwenye tatizo linalokusumbua. Tathmini binafsi ya maisha yako ni ufunguo mkubwa sana wa kutoka kwenye tatizo linalokusumbua. Na tuombe. Mungu, tunakushukuru sana kwa neema hii ambayo umetupa tena kujifunza. Asante kwa ajili ya mtiririko huu wa somo ambalo Bwana leo kwa neema yako tunajifunza funzo la tatu. Ninaomba kwa ajili ya msikilizaji na anayetuangalia mahali alipo, neema yako Bwana imfunike. Tusaidie kupata jambo ambalo litavusha tena maisha yetu, litatupa hatua nyingine katika kukujua wewe na katika kuimarisha uhusiano wetu na wewe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Amen. Kama nilivyosema, funzo letu la tatu, na nimesema kwamba ndilo litakuwa funzo la mwisho kwenye mtiririko wa somo hili, lina maneno haya: tathmini binafsi ya maisha yako ni ufunguo mkubwa sana wa kutoka kwenye tatizo linalokusumbua. Yako matatizo mengi sana ambayo kwenye maisha yanakuja, na wakati mwingine tunapambana na matatizo kwa namna ambayo si sawa. Kuna wakati ambao tunawatwisha watu wengine matatizo, kuna wakati ambao unapeleka lawama kwa baadhi ya watu ukidhani kwamba ndio amehusika kuleta hilo tatizo. Lakini maisha ya mwana mpotevu yanatupa funzo moja muhimu sana ambalo ni tathmini binafsi ya maisha kama ufunguo mkubwa sana wa kutoka kwenye tatizo lolote lile. Na ukisoma pamoja na mimi, naomba fungua pamoja na mimi Luka 15, Luka 15 17, Luka 15 17. Biblia inatuambia maneno haya: alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa nakufa kwa njaa. Alipozingatia moyoni mwake. Ili neno ni muhimu sana. Ili neno alipozingatia moyoni mwake, manake mwana mpotevu baada ya hizo shida zote ametumia vibaya urithi aliopewa na baba yake, maisha yake yamekuwa magumu. Biblia inasema wazi, njaa iliingia kwenye ile nchi na yeye mwenyewe akawa ni mhitaji. Biblia inasema akafika mahali ambapo maisha yake yalikuwa mabaya kiwango ambacho hata akatamani, akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe. Lakini pamoja na hiyo hamna mtu aliyempa kitu. Kwa mwana mpotevu alifika kwenye kiwango cha maisha ambacho alipata ufahamu, alipata akili ya kukaa chini na kufanya tathmini binafsi. Biblia inaposema alipozingatia moyoni mwake, Ili neno alipozingatia moyoni mwake, tafsiri yake ni kwamba alifika mahali ambapo aliruhusu akili yake irudi kazini. Kwa tafsiri nyepesi, kipindi hiki chote ambao mwana mpotevu alikuwa anapita kwenye shida, moja ya kitu hakuwahi kukifanya ni kukaa chini na kutafakari kiwango chake cha maisha kwa kulinganisha alikotoka na mahali alipokuwa, ili ajue ni wapi alipokwama, na baada hapo ajue ni msaada gani anaweza akaupata ili kuwa yule aliyekusudiwa kuwa. Lakini Biblia inasema wazi, akazingatia moyoni mwake, maanake akakaa, akaruhusu akili yake ikarudi kazini, akawaza kiwango cha maisha. Alafu Biblia iko wazi, alipowaza kwenye mstari wa 17, angalia maneno yake. Alipozingatia moyoni mwake, maanake aliporuhusu akili yake ingie kazini, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza? Wanaokula chakula na kusaza. Moja ya jambo alilotafakari ni hili, aligundua kwamba watumishi wa baba yake, ili neno watumishi wa baba yake maanake watumwa, wafanyakazi wa baba yake, walikuwa na kula chakula na kusaza. Kula chakula na kusaza maanake walikuwa na kula chakula na kubakiza. Tafsiri nyepesi, nyumbani kwa baba yake, chakula ambacho watumwa wa baba yake, wafanyakazi wa baba yake walikuwa na kula, kilikuwa ni chakula kizuri, na sio tu kizuri, kilikuwa cha kutosha kiwango ambacho walikuwa na bakiza. Lakini upande mwingine sasa, upande wa kwake, angalia kitu anachosema. Upande wa kwake anasema, na mimi hapa ninakufa kwa njaa, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Kwa alipokaa chini akatafakari, akagundua watumwa wa baba yake, wafanyakazi wa baba yake walikuwa na kiwango kizuri cha maisha ukilinganisha na yeye. Na ndio maana anazungumza hii swala la chakula kwamba wanakula na kusaza, lakini huku yeye anakufa njaa. Kwa anajiona upande alio yeye kule aliko mbali na baba yake, namna ambavyo njaa inamsumbua. Lakini anaangalia upande wa pili wa watumishi au wafanyakazi wa baba yake, namna ambavyo kule wanafurahia kula chakula na mpaka kinabaki. Kwa baada ya hapo, tafakari binafsi, tathmini binafsi ya mwana mpotevu ilimsaidia kufanya maamuzi. Kwa sababu iko hivi, ukizungumzia tathmini binafsi au tafakari binafsi ambayo mtu anakuwa anaifanya, unakaa chini unaangalia ulikotoka, alafu unaangalia ulipo saa hiyo. Hii inakusaidia kujua utakako kwenda. Lakini kuna vitu ambavyo pasipo kukaa chini na kufanya tathmini binafsi, kujua ulikotoka alafu kujua mahali ulipo, huwezi ukapiga hatua. Na vitu vya namna hii inawezekana kabisa ukaomba, si kitu kibaya kuomba, lakini ni lazima kukaa chini kujua aina ya tatizo linalokusumbua, kufanya tathmini kwamba aina ya tatizo linalokusumbua limepata mlango wapi, ili baada ya kufanya hiyo tathmini, tathmini ilete msaada wa kufanya maamuzi ya kutoka hapo. Kwa sababu ukisoma mstari wa 18 utaona, Luka 15:18 utaona mwana mpotevu baada ya kufanya hii tathmini binafsi akafikia kiwango cha kufanya maamuzi. Anasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wake. Mstari wa 20, akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Okay, nini nilichotaka uone? Kama mwana mpotevu asingezingatia moyoni mwake, maanake kama mwana mpotevu asingekaa chini akafanya tathmini, yeye kuchukua hatua ya kurudi kwa baba yake isingekuwa kitu chepesi, kwa sababu moja ya kitu adui anapambana nacho na hataki kuona kinakuwa ni kuruhusu mtu anayepita kwenye hali fulani apate muda wa kufanya tathmini ya kujua alikotoka na alipo, ili baada ya hapo Mungu amsaidie kwenda mbele. Kwa hiyo unajikuta unapita kwenye hali ya ugonjwa, lakini katikati ya huo ugonjwa angalia kitu kinachotokea. Shetani anakufikirisha vitu vya ajabu vya kuendelea kukufanya uwe mgonjwa zaidi, wakati ambao neema ya Mungu inataka uingie kazini. Utafakari shuhuda za kule Mungu alikokutoa. Kuna vitu vingi Mungu alishawahi kuvifanya, sio mara ya kwanza wewe Mungu kukusaidia, alishafanya vitu vingi.
Wewe ukumbuke ule ugonjwa ambao Mungu alikuponya. Sasa shetani akitaka kukuzuia usivuke saa hii, atazuia usitafakari kile kiwango na uaminifu wa Mungu kwako, ili baada hapo uone kama hili tatizo ndio limekuwa kwenye mfumo wako, ujipe na jina kwamba ndivyo maisha yako yalivyo, na shetani atatumia hiyo ili usivuke. Lakini namna ya kuvuka hapo ni lazima ukae chini, utathmini, utafakari kwamba hichi ambacho leo unakipitia, kuna namna ambayo uaminifu wa Mungu ulishawahi kukuvusha. Sio mara ya kwanza Mungu alishawahi kukuvusha, alifanya kitu kikubwa kuliko hata hiki. Ukishatafakari hivyo, kama ambavyo mwana mpotevu aliruhusu akili yake ikaingia kazini kutafakari kwa habari ya kiwango cha maisha ambacho kiko kwa babake, alafu baada hapo Biblia inasema wazi, akaondoka, akajisemea nitaondoka. Na alivyoondoka, unaona anavyofika, namna alivyopokelewa na babake. Anapokelewa kwa shangwe, anapokelewa kwa furaha. Maana yake ni kwamba babake alikuwa anasubiri afike mahali afanye maamuzi ya kurudi tena, afike mahali atathmini kwamba kule aliko kiwango chake cha maisha ni kibaya kuliko hata kiwango cha wafanyakazi, cha watumwa wa baba yake. Alafu baada hapo achukue hatua arudi. Ninazungumza na nani? Ninazungumza na mtu ambaye mahali ulipo unajua kabisa kuna kiwango cha kwako cha mahusiano na Mungu ulikuwa nacho, na hicho kiwango cha mahusiano kimepotea, na kwa sababu ya kupotea kwa hicho kiwango cha mahusiano, kuna vitu ambavyo kwako binafsi unaona huvipati tena, vinakosekana. Lakini sababu ya kukosekana ni kwamba nafasi ulio nayo sio ile nafasi uliyokuwa nayo ndani ya Mungu. Kwa hiyo kuna umbali ambao umempa Mungu, kiwango ambacho kuna vitu vinavyokuja kwako kama matokeo ya wewe kutokujua kwamba uhusiano wako na Mungu haujakaa sawa. Na ukishakaa chini ukafanya tathmini, hebu tafakari miaka iliyopita, tafakari nyuma uaminifu wa Mungu aliyofanya. Kwa nini sasa hivi hivyo vitu havitokei? Sio kwamba Mungu amebadilika. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Sifa yake ni ile ile, lakini shida iliyoko ni kwamba kuna nafasi anayoikosa kwenye maisha yako, na unajaribu kutafakari maisha yako, unaona kana kwamba uko sawa, kwa sababu tatizo lililoko haujakaa chini ukatafakari kiwango cha maisha, ukatafakari uhusiano wako na Mungu, ulikotoka na mahali ulipo sasa. Na kwa sababu hiyo kuna vitu ambavyo unavitazama unaona kana kwamba ni kawaida, unaona kana kwamba ni mfumo wa maisha. Na kwa sababu hiyo shetani anakunyima hatua ya wewe kufanya maamuzi, kurudi kusema kabisa nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu na kumwambia nimekosa. Maanake ni ile ondoka ambayo unafanya maamuzi ya kurudi moja kwa moja kwa Mungu, unafanya maamuzi ya kurudi kufanya matengenezo, unarudi kwa Mungu kumpa tena nafasi, kwa sababu kama wafanyakazi, kama watumwa wana nafasi kubwa na maisha mazuri kuliko wewe ambaye ni mtoto. Ukirudi kwa Baba, ukirudi kwa Mungu ukafanya matengenezo, maanake anarejesha tena. Haijalishi ni muda gani, Biblia iko wazi, hata ile miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu anarejesha, anarejesha tena. Si swala la kufikiri umepoteza kwa muda gani, lakini cha msingi ukishafanya tathmini kugundua kwamba uhusiano wako na Mungu hauko mahali unapotakiwa kuwepo, baada ya hapo chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua. Hatua gani? Hatua ya matengenezo, hatua ya kurejesha tena uhusiano wako. Na ninaomba kwa neema ya Mungu, na nimeomba kweli kabla hili somo, na hata sasa natamani nikuongoze kwenye hii sala wakati tunamaliza mtiririko huu wa hili somo, kwenye hili funzo la nne la kufanya tathmini binafsi ili kujua mahali ulipo na ulikotoka na unakotakiwa kwenda. Natamani nikuongoze kwenye hii sala. Inawezekana nazungumza naye kutoka kwenye engo ambao ni ngumu kidogo, kwenye kona ambao ni ngumu kidogo. Unafahamu kwamba uhusiano wako na Mungu upoje. Unajua kabisa ulikotoka na Mungu na mahali ulipo. Unajua mahali ulipo, namna unavyohusiana na Mungu sio vile ulivyokuwa unahusiana naye mwanzo. Unafahamu kabisa kuna vitu ambavyo umeviruhusu vimeharibu uhusiano wako na Mungu. Kuna maisha ambayo uko nayo sasa hivi lakini sio yale Mungu aliyokusudia, ni matokeo ya wewe kukaa mbali na Mungu. Naomba nikuongoze hii sala mahali ulipo. Kaa mahali kwenye utulivu, alafu fuatana nami kwenye hii sala. Hii ni sala ya matengenezo. Hii ni sala ya kurejea. Hii ni sala ya kumleta Yesu tena kwenye moyo wako. Hii ni sala ya kumruhusu Mungu aanze kutembea na wewe kwa viwango vingine. Hii ni sala ya kumruhusu Mungu afanye kila alichokusudia kwa kiwango kile kwenye maisha yako. Hebu fuatana nami kwenye hii sala kwa imani na Kwenye moyo wako ukiamini kwamba kile unachosema ndicho kinachokuwa. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimekaa chini nikatafakari maisha yangu, nimetambua mahali nilipo kimahusiano sipo ninapotakiwa kuwa. Nimejua kwamba uhusiano wangu na wewe sio ule ninaotakiwa kuwa nao. Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu. Ninakukaribisha saa hii ndani ya moyo wangu, karibu kwa upya, karibu kwa upya. Uwe Bwana, uwe Mwokozi wa maisha yangu, unisaidie, unisaidie nitembee kwenye ushindi wako, nitembee kwenye uwepo wako siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Kwenye kazi zangu niongoze, kwenye biashara, kwenye elimu na kila ninachokifanya. Ee Yesu, nirejeshe kile kiwango cha maisha nilichopoteza, ile miaka niliyopoteza kwa kukaa nje yako. Yesu, ninaomba nirejeshe, nirejeshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ile miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu. Yesu ninaomba, Yesu ninaomba, nirejeshe, nirejeshe katika jina la Yesu. Amen. Basi ngoja niombe kwa ajili yako. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye anatufuatilia mahali alipo. Nalitukuza jina lako na kuhimidi wewe kwa ajili yake. Asante kwa uaminifu wako wote ambao umeweka juu yake. Asante kwamba amekuwa mwaminifu kufuatilia hili somo tangu tulipoanza na mpaka leo tunahitimisha kwenye mfululizo huu wa tatu kwenye hili somo. Mungu, asante kwamba umekusudia mema kwa ajili yake. Amefanya hii sala ya matengenezo, e Bwana, ya uhusiano wake na wewe. Tunajua e Bwana, ndani yako tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Ametengeneza maisha yake, maanake amekupa wewe nafasi ya kuongoza maisha yake. Mungu, ninaomba kwa ajili yake, neema yako imfunike. Funika biashara anayofanya, funika kazi anayofanya, kile chote alichopoteza, ile miaka iliyopotea, ile miaka iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na madumadu. Mungu uliye hai, ninaomba ile kwamba ametengeneza uhusiano wake na wewe, e Bwana, amejipatanisha na wewe uliye chanzo cha uhai, wewe uliye mwanzo na tena mwisho. E Bwana, ninaomba inua tena kwa upya hiyo kazi yake, inua tena kwa upya hiyo miaka iliyopotea, hiyo miaka iliyoliwa na madumadu. Mungu msaidie, msimamishe, kama ambavyo mwana mpotevu, e Bwana, alirudi na yeye amerudi, e Bwana, kutengeneza. Ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, zile haki anazotakiwa kuzipata kama mtoto wako, e Bwana, ndani yako Baba, ninaomba umdhihirishie. Baba, ninaomba zionekane kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Damu yako iendelee kumtunza, damu yako iendelee kumfunika. Nafunika afya yake, ninafunika kazi zake za mikono anazozifanya, ninafunika ndugu zake walio mbali na wakaribu. Yesu, neema yako iendelee kudhihirika kwake, endelea kuonekana kwa kiwango kisicho cha kawaida katika damu ya Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako kwa kufuatilia hili somo tangu tulipoanza mpaka hapa tulipofika, na kwa neema ya Mungu tutaendelea na somo lingine, kwa maana mtiririko mwingine ambao tutaanza si siku nyingi kutokea leo, ni siku tu za usoni nitakwambia na utaona hilo somo. Lakini nikushukuru kwa kuchukua muda kusikiliza na kutazama. Naamini kuna kitu ambacho Mungu ameendelea kufanya ndani yako, na kiu yangu ni kuona Mungu anaendelea kukusaidia na kufanya vile vyote alivyokusudia kwa ajili yako kwenye maisha yako. Endelea kusimama na Yesu, na unaweza ukaachilia ushuhuda kwenye namba ambayo iko hapo. Kama umempokea Yesu, umefanya hii sala, ukituma ushuhuda wako kwamba umempa Yesu maisha, umefanya matengenezo, umerejesha uhusiano wako na Yesu, itakuwa msaada sana kwa ajili ya kuendelea kukuombea kwa Mungu ili aendelee kukuimarisha zaidi kiimani katika Kristo Yesu. Ubarikiwe sana na uwe na wakati mwema sana hapo ulipo. Amen.